Bado tunaendelea na simulizi au mkasa wa mfanyabiashara Ntunzwe ambao umemkuta. Tumeweza kumsikiliza katika sehemu ya kwanza akituelezea mkasa ulipoanzia mpaka alipofikia. Hii ni sehemu ya pili ya mkasa wa mfanyabiashara Ntunzwe pamoja na TRA. Nimeongea pia na naibu kamishna wa TRA ambapo naye ametupa majibu kuhusiana na suala hili kwa upande wake yeye kama naibu kamishna wa TRA. Na katika maongezi ya Ntunzwe umemsikia akielezea jinsi alivyoshiriki katika suala zima la kufanya bargaining mpaka ilipofikia hapa leo.
Baada ya kuyahoji hao sasa tukafikia mwafikiano kwamba sasa bwana, hili swala ninaomba sasa ukajifikirie, sisi tuko tayari kukulipa, kwa sababu shida tunataka tukulipe haki yako, ila isijulikane kwa rais wala kwa waziri mkuu. Nikaambia haina shida. Kwa tufanyeje sasa? Tukapanga sasa, siku hiyo ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 6 2019. Kwa tukapanga tukutane siku ya Jumanne ambayo ilikuwa ni tarehe 17 muda ule ule wa saa 2 kwenye hoteli hiyo hiyo Tifa Diamond Hotel. Sasa tulivyopanga hivyo tukaondoka, kikao kikawa kimemalizika, tukafunga kikao, karudi tukatoka na wale na yule mfanyabiashara na yule katibu. Karudi kanipakia kwenye ile gari, wakanileta moja kwa moja mpaka hapa, kwa sababu kwa majira saa 6:30. Walipofika hapa nikanishusha, nikagonga mlango, nikaingia ndani, wao wakaondoka. Na mimi baadaye nikarudi nikafungua tena mlango, nikawafungulia wale watu walikuwa wanafanya nini? Wananifuatilia vijana wangu wakaingia ndani. Baada ya hapo sasa, Jumapili nilivyoamka, nikabidi sasa nikaona hii swala sio salama kwangu tena. Halafu pia mwafaka wa mimi na TRA kwa kulingana na kitendo walivyokwisha nifanyia, nikaona hapana. Nilichokifanya hasa nikaona sasa, kwa sababu siku ya kikao cha waziri mkuu alimwagiza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda ashughulikie swala langu, ilikuwa kero ya umeme na mambo mengine. Kwa sababu ndio alikuwa amepewa maagizo ya kushughulikia mambo yangu mimi. Kwa nilimpigia simu, nilikuwa na namba ya Makonda. Nilimpigia simu kama mara 4 hakupokea. Mchana nikampigia tena hakupokea, nikampigia jioni hakupokea, tukalala. Jumatatu nikaamka nikampigia simu tena kama mara 4 hivi hakupokea. Baada ya kuona hakupokea, nikabidi nimtumie message. Nikamwandikia message nikamwambia mimi naitwa Ramadhani Hamisi Ntunzwe, ni mfanyabiashara wa Kariakoo, ndio yule ambaye alipewa maagizo na waziri mkuu ushughulikie masuala yangu ya kero ya TRA na TANESCO na mambo mengine yalikuwa yanaendelea. Sasa nilikuwa nakuomba sana, kama unaona hii simu ni ya kwangu, naomba upokee. Nina issue ya muhimu sana ambayo nataka nikufahamishe. Kuna kitu tayari kimejitokeza baina ya mimi na maafisa wa TRA. Sasa kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, nataka uniambie wapi ulipo nikukute ili nikufahamishe kinachoendelea. Ile message niliituma kwake, lakini sikupata majibu. Baada ya kukosa majibu, sasa Jumanne sasa nilichokifanya kwa niliachana na ile mipango ambayo niliona haiko salama kwangu. Kwa hata kwenye kile kikao sasa cha Jumanne nikawa sikufanya nini, sikwenda, na simu zangu nikawa nimefunga ili nisiwe na mawasiliano na mtu yoyote. Baada ya hapo sasa mimi nilichokifanya nikakaa, kwa kuwa kamishna aliyokuwepo kipindi hicho madarakani alikuwa amesimamishwa Bwana Kichere, akawa sasa ameteuliwa kamishna mwingine mpya, nikaona kwamba ngoja nimpe nafasi kwanza. Nikakaa. Ilivyofika tarehe 22 kuna barua hii hapa. Hii barua nilimwandikia kamishna mkuu Dr. Edwin Paulo Muhede. Nilipomwandikia barua hii niliipeleka. Hii barua niliyomwandikia ilikuwa inaonyesha kwamba ninaonyesha hasara niliyoipata. Nikaambia nilikuwa naomba kulipwa shilingi milioni 40 ya ule mzigo waliouzuia miaka mitatu. Nikaambia ninaomba kulipwa milioni 821 ya mali yangu iliyoibiwa. Nikaambia pia naomba kulipwa milioni 165 ya mali yangu iliyoozeshwa, ambayo ilipelekea kupata hasara ya milioni 986. Pia nikaandika kwamba na wakati nakabidhiwa mzigo wangu na mamlaka ya mapato siku hiyo nilikuwa nimeibiwa, mliniibia katoni 5 zenye thamani ya milioni 3 ambao ni hii hapa. Mliniibia katoni 5 zenye thamani ya milioni 3 na mkaniibia CCTV kamera yenye thamani ya 800,000 16,000. Kwa mkapelekea kupata kunibia mali ya 3,816,000. Na kwenye barua nikamwambia kwamba ninaomba kulipwa. Naomba kulipwa mauzo ya miezi 6 mliofunga duka langu bila sababu yoyote ile ya msingi ambayo nilikuwa nimeitenda mimi kwa kosa tu la kukataa kutoa rushwa ya milioni 2. Kwa hiyo niliifikisha, ilikuwa tarehe 22 hii barua hii hapa inajionyesha, ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 6 2019. Ikapeleka masijara pale, ikapokelewa. Ilipopokelewa basi mimi tarehe 24 nikaenda mamlaka ya mapato, nikaomba kuonana na kamishna mkuu, nikaruhusiwa, nikaenda ofisini kwake kwa bwana Dr. Edwin Paulo Mwede. Nilivyofika ofisini kwake nikajitambulisha, nikaambia bwana, mimi naitwa Ramadhani Hamisi Ntunzwe, ndio yule mfanyabiashara ambaye nilikuwa na mgogoro na mamlaka ya mapato TRA, ambao umekuja kutolewa maelekezo na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akasema Ramadhani karibu sana na nini. Akasema kweli barua yako, nikamwambia mkuu, kuna barua nilikuandikia. Akasema kweli barua yako nimeshaipata na iko mezani kwangu hapa. Na mimi na yeye uzuri akaniambia katika maagizo ambayo nimeelekezwa na rais ni pamoja na kushughulikia swala lako ili uweze kulipwa haki yako. Nikamwambia nashukuru sana. Baada ya hapo akasema hasa ngoja mimi nikukabidhishe kwa mtendaji wangu ambaye ni kaimu wangu. Kwa alichokifanya na kamishna mkuu alimpigia simu naibu kamishna mkuu, akaja pale ofisini kwake, tukawa watu watatu. Ndipo mkamishna mkuu akamtambulisha, akamwambia bwana, huyu hapa ndio bwana Ramadhani, ndio lile agizo lililotolewa na Mheshimiwa Rais. Kwa ninachokuomba, ninaomba ushirikiane na Ramadhani ili mfanye hesabu kwa pamoja, kila mnapomhitaji mpigieni simu aje awape ushirikiano ili tuweze kumaliza swala hilo. Basi baada ya kuyatamka hayo, ndio naibu kamishna naye akaniambia, Ramadhani, sasa na mimi naomba nikupeleke ofisini kwangu ili nikukabidhishe kwa PS wangu, ili unapokuja hapa TRA ili usiwe unapata kikwazo chochote cha kufanya nini, cha kuniona. Nikaongozana naye mpaka ofisini kwake. Tulipofika kwa PS wake akanitambulisha, akamwambia PS wake, bwana, unamuona huyu hapa kila kija hapa na shida na mimi naomba asiziuliwe ili niweze kuonana naye, kuna na issue naye muhimu sana. Sawa, tulivyomaliza basi tukaagana, mimi nikarudi. Nilivyorudi nikakaa, nimekaa kuanzia hiyo tarehe 24, ilivyofika mwisho wa mwezi ilipofika mwezi wa 7 nikaenda ofisini kwa naibu kamishina kujua kinachoendelea. Nilipofika ofisini kwake nikaingia kwa naibu kamishina mkuu ilikuwa mwezi 2019, yani ilikuwa tarehe mwezi wa 7 2019. Nikafika ofisini kwake, nilipofika ofisini kwake nikamwambia bwana, nimekuja kujua kinachoendelea ni nini. Akaniambia bwana, sawa Ntunzwe, shughuli inaendelea, ninakuomba uende, njoo tukutane tarehe 16 mwezi wa 7 2019. Nilirudi nikaendelea na shughuli zangu. Tarehe 16 nikaenda ofisini kwake. Nilipofika ofisini kwake pale, na yeye akawa, nikamkuta yuko na naibu kamishina wa kodi za ndani ambaye alafu yuko na meneja wa mkoa wa Ilala, wako watatu na mimi nikawa wanne. Basi ndio tulipoanza mkutano wa kwanza mimi na maafisa wa TRA juu ya malipo yangu ya fidia. Basi kikao hicho akakifungua nani, kamishina mkuu akafungua kikao hicho kwanza, akaomba, kwa sababu yule naibu kamishina wa kodi za ndani alikuwa ni mgeni na yeye akaambia Ntunzwe, kwa sababu huyu mwenzetu ni mgeni, naomba kwanza uelezee sakata lako mwanzo mpaka mwisho, kuanzia kukamatwa mzigo mpaka kufika kufunga duka mpaka hatua lilipofikia. Nikawaelezea issue yangu yote mwanzo mpaka mwisho. Nilivyomaliza da, akasema pole sana na yaliyokukuta na nini. Baada ya hapo naibu kamishina akasema kwa kweli kwa sakata la Ntunzwe lililomkuta kutokana na mamlaka ya mapato, sema nchi za Kiafrika tutapoteza historia ambayo ilitakiwa iwekwe kwenye kumbukumbu hata vizazi vijavyo vizikute. Akasema wangekuwa wenzetu wazungu, hii issue ya Ntunzwe inatosha kabisa kutengeneza sinema, isipokuwa mkatikati wangeongeza virojo vidogo vidogo tu kwa kuinogesha sinema ile, ambao hata serikali ingeendelea kupata mapato na watu wangeendelea kujifunza kupitia mkasa uliompata Ntunzwe. Lakini kwa sisi Afrika tutapoteza historia ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Alivyosema hayo, baada ya kilichofuata sasa akatoa maelekezo, akamuomba naibu kamishina wa kodi za ndani, akaambia bwana na meneja, ninawaomba sana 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 mngakae na bwana Ntunzwe. Mkisha kaa na bwana Ntunzwe, Chukueni namba za Ntunzwe za simu. Kila mtakachoifanya, kila hatua mtakayokuwa mnaifanya, mpigieni simu Ntunzwe, hata kama ikiwa siku ya Jumapili au Jumamosi, mpigieni simu aje, kile mlichokwama wape ushirikiano. Wakachukua namba zangu, meneja akaandika namba zangu, na yule naibu kamishna wa kodi za ndani akaandika namba zangu, na mimi nikawapa, nilikuwa na dai ile hapa, nikawaomba na wao waniandikie namba zao ambazo ni hizi hapa, waliziandika hapa hizi namba zao hizi, wakaniandikia hapa. Walivyoniandikia, lengo kubwa ni kutaka mimi na wao tuwe na ushirikiano wakati hesabu zinafanyika. Lakini sasa tulivyomaliza kuandikiana namba, kikao kikafungwa, ikabidi sasa tukainuka kuondoka. Ile tunainuka, mimi nikamnyosha mkono nikaambia naibu kamishna mkuu, mimi nilikuwa naomba na mazungumzo ya dakika 2 tu ya binafsi tofauti na kikao tulichokuwa nacho ambacho hakiwahusu hao watu wawili. Akasema basi haina shida. Kwa walichokifanya wale, naibu kamishna wa kodi za ndani akaondoka, meneja akatoka, tukabaki mimi na naibu kamishna mkuu. Nikaamua hasa kumwambia, nikamwambia naibu kamishna mkuu, hawa watu ulionikabidhisha nifanye nao hesabu. Hili swala nilikuwa na kuomba kwa nia njema tu, kwa kuwa wewe ndio uliamuliwa na kamishna mkuu ulisimamie hili zoezi, usipolisimamia wewe mwenyewe ukafanya hesabu halitokamilika na sintolipwa pesa hii. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia kuna kitu kimejificha. Huyu meneja, huyu kaimu kamishna wa kodi za ndani hajui, ila huyu meneja mkoa wa Ilala issue anaifahamu mwanzo mpaka mwisho. Kuna kitu kilichokwisha jitokeza humu katikati, umenielewa, ambacho wenzenu hawa wa chini wamekifanya. Walitaka wanilipe pesa hii kwa njia ya siri, mimi nimekataa. Kwa sababu nilikataa kitu hicho na imani kwamba hao mlio wakabidhi kama ni kufanya hii kazi hawawezi kuifanya, kwa sababu tayari mimi nilishakataa kulipwa kwa njia ya siri, nataka nilipo tu kwa njia ambayo ni halali. Sasa naomba, nimeamua nikuambie hicho, na nikaambia hili swala kwa hao watu leo wakabidhi na lina sura ya pili, hii pesa siwezi kulipwa isipokuwa nitauawa. Tatengenezwa tu mazingira ya kuuawa ili nisipate hii pesa. Ninatamani nije nikutane siku moja na kamishna mkuu na yeye nimfahamisha asijue hizi habari. Nilivyomwambia nikamwambia ili uniamini, subiri uone kama hili zoezi litakamilika. Nilivyomwambia akasema kumbe Ntunzwe lina sura hiyo, akasema ndio. Sasa akasema ngoja tuone. Mimi nikaondoka. Lakini mwisho wa kikao tulikubaliana kwamba ripoti tarehe 20, tarehe 30 mwezi wa 7 iwe imekamilika, kwa ajili ikikamilika mimi ni saini hati ya malipo ili waweze kutekeleza nini, kibakie tu utekelezaji wa ulipwaji wa fidia hiyo na hasara niliyoipata. Tukawa tumekubaliana tarehe 30 mwezi wa 7. Ilivyofika tulikubaliana tukutane saa 4. Tarehe 30 mwezi wa 7 mimi niliondoka moja kwa moja makao makuu ya TRA, nikafika kwa naibu kamishna mkuu ofisini kwake pale. Nilipofika nikaingia ofisini kwake, nikamwambia naibu kamishna mkuu, nimekuja kama tulivyokubaliana, leo ndio tunakutana hatimaye ya ripoti yangu ikiwa imefanya nini, imekamilika. Akasema bwana, sasa hivi meneja sijamuona, naibu kamishna wa kodi za ndani sijamuona, ngoja niwapigie simu. Akachukua simu yake akapiga tena, akawa ameweka round speaker na mimi nafanya nini, nasikia. Akamwambia meneja, tulikubaliana na Ntunzwe leo tarehe 30 tukutane na ripoti ikiwa imekamilika. Ntunzwe ameshafika hapa muda mrefu, mbona siwaoni, sikuoni? Alichokijibu meneja alisema kwamba bwana, mimi na kazi maalum leo ambao ninayo. Akasema nampigia naibu kamishna mkuu, naibu kamishna wa kodi za ndani simpati, naye yuko hapa? Akasema niko naye hapa. Akamwambia mwambie afungue simu. Uzuri wakati amewapigia aliweka round speaker na mimi nilikuwa nafanya nini? Nasikiliza. Naibu kamishna wa kodi za ndani naye akajibu pia kwamba naye ana kazi maalum. Akasema sasa, akaniambia sasa ripoti iko wapi? Tuliopanga tukutane leo, ripoti ikiwa imekamilika. Meneja yule mkoa wa Ilala akajibu kwamba ripoti tulishaileta iko mezani kwako. Naibu kamishna aliinuka kaangalia pale mezani kwake kweli akakuta kuna faili langu liko pale. Alivyoliangalia akasema kwamba hii ndio ripoti ya Ramadhani, akasema ndiyo. Akamwauliza kwamba sasa hebu naomba nijue hii ripoti mbona naikagua naiona haijapitia kwa kamishina wenu. Nyewe mna uwezo wa kuniletea ripoti moja kwa moja bila kupitia kwa kamishina wenu? Yule meneja akasema basi tuna mkuu tulikosea, watu fanye utaratibu wa kuja kuichukua tupeleke kwa kamishina tuirudishe kwako. Akasema sasa pia naomba nijue hii ripoti mlioniletea mlimshirikisha Ramadhani kama tulivyokubaliana? Wakasema Ramadhani hatukumshirikisha. Akasema dukani kwake mlienda? Wakasema hatukwenda. Akawauliza dukani kwenyewe kwa Ramadhani mnapafahamu? Wakasema dukani kwa Ramadhani hatupafahamu. Akasema kwa mmeniletea ripoti ambao Ramadhani hamkumhusisha, Na wala hata dukani kwake hampajui na hamkwenda. Akasema ndio. Akasema sasa kwa sababu nyinyi hamkufika dukani kwa Ramadhani, mimi sasa hivi tunaondoka na Ramadhani niende dukani kwake nikapafahamu. Kwa na nyinyi nawaomba niwakute mlishafika dukani kwa Ramadhani. Ndio hapo hapo sasa naibu kamishna mkuu akamwita dereva wake, tukatoka ofisini kwake tukaenda shuka chini, tukaingia kwenye gari yake, ndio tukaja naye mpaka hapa. Tulipofika hapa, baada ya hapo zikafika gari karibia 4 za maafisa wa TRA zikapaki hapo. Nikamuingiza, nikamuonyesha duka lilivyokuwa, nikamtembeza huku ndani, nikamuonyesha matukio yote, nikamuonyesha na ule mzigo uliokuwa umefanya nini, ulioharibiwa mpaka leo baadhi ya mzigo mwingine upo, lakini ule uliokuwa umeharibika sana siku hiyo wenyewe tulitoa nje, magari yanaenda kumwaga nini dampo, lakini kuna mizigo mingine mpaka leo bado ipo katika ile mizigo iliyoharibiwa. Basi wakaona kila tukio. Baada ya hapo tulisimama chumba hiki cha pili, wakaomba niwaelezee. Kuna wengine walikuwa wamefika walikuwa hawajui sakata hilo. Basi nikawaelezea mwanzo mpaka mwisho. Uzuri na yule mwanasheria mwenyewe Grace Julius Makoa alikuwa yupo, na napozungumza nikawa wale walihusika wote nikawa nawataja na madhara yote walionisababishia na mambo walikuwa wananifanyia, sikuficha hata moja, ambapo mpaka yule mwanasheria nani Grace Julius Makoa siku hiyo alilia mbele ya viongozi wake humu ndani kulingana na mambo alikuwa ananifanyia ya ushawishi wa kunijenga, yani mazingira, kunitengenezea mazingira ya kuendelea kutaka nitoe tu rushwa. Kwa hiyo vyote nikawa ninavitaja kwa viongozi wake. Baada ya hapo sasa nilipomaliza kuwaelezea kilichofuata, mmoja wa wale wa maafisa wenyewe akasema kwamba kwa kweli nchi hii tungepata wafanyabiashara 100 kama Ramadhani, Tanzania ingenyoka. Yule mmoja akasema, naibu kamishna akasema hapana, sio 100, tungepata wafanyabiashara watano kama Ramadhani, yani Tanzania ingenyoka, hata sisi ukusanyaji wa kodi usingekuwa tunapata shida. Baada ya hapo sasa naibu kamishna mkuu akasema kwamba bwana Ramadhani, mimi naondoka, naenda kulishughulikia mimi mwenyewe swala hili, kwa ninacho kuomba kaa tulia, likiwa tayari nitakuita. Ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 7 2019, wakawa wameondoka. Walivyoondoka mimi nilikaa. Ilivyofika tarehe 20 mwezi wa 8 nilikuwa sijapata taarifa yoyote, nililazimika kwenda ofisi za TRA makao makuu, nikaenda moja kwa moja kwa naibu kamishna mkuu. Nilivyofika ofisini kwake nikamwambia, mkuu, toka mlivyoondoka ofisini kwangu mpaka leo nimeona kimya, na mimi kwa sababu ndio mwenye shida nimeamua nije nifuatilie sasa nijue kinachoendelea. Nilivyomwambia hayo akaniambia, bwana Ramadhani, swala lako linashughulikiwa, kwa ninachokuomba wewe nenda uje tarehe 25 mwezi wa 8. Nikamwambia haina shida. Nikatoka kule nikaja nikaendelea na shughuli zangu. Tarehe 25 nikarudi tena makao makuu ya TRA, nikaenda kuonana na naibu kamishna mkuu. Nilivyoonana naye naibu kamishna mkuu akaniambia, bwana Ramadhani, tayari kazi yako kuna watu wengine niliwapa wafanye hesabu, nao pia ripoti walioniletea nimeona wameikosea, haiko sahihi. Kwa hiyo nimeona hakuna hata haja ya kukuonyesha wewe, nacho kuomba nenda kaendelee na shughuli zako, lakini hapa hizi siku mbili tatu watakuja timu ya kutoka makao makuu. Wakija watu maafisa wa TRA wakikwambia tumetoka makao makuu, wape ushirikiano. Ila wakikwambia tumetoka mkoa wa Ilala, usiwape ushirikiano. Kwa tarehe 25 mwezi wa 8 nilirudi nikaendelea na shughuli zangu. Tarehe 4 mwezi wa 9 nikiwa niko ofisini kwangu hapa, niliona walikuja maafisa wanne wa TRA wakafika wakanisalimia, ambao walikuwa wameongozwa na meneja mkoa wa Ilala hapa gerezani. Basi walipofika hapa nikawakaribisha, nikasalimiana nao, wakaniambia bwana, huu ugeni ni wa kwako. Nikaambia karibuni. Kwa hiyo lazimika kuandikwa kwenye ofisi yangu hapa, tukaingia chumba kile cha tatu, ukitoka hiki cha pili kile cha tatu. Nikachukua viti nikawapa, tumekaa. Baada ya kukaa, yule meneja mkoa wa Ilala akajitambulisha, akaambia bwana Ramadhani, huu ugeni ni wa kwako, na hao unaowaona niliokuja nao hapa, hawa wanaume wawili na mwanamke mmoja, na mimi ujio wao siufahamu. Mimi nilikuwa niko ofisini, wamekuja ofisini kwangu wakaniambia kwamba bwana, sisi tuna shida na mfanyabiashara anaitwa Ramadhani Hamisi Ntunzwe, ni mlipa kodi wako, tunaomba utupeleke dukani kwake. Kwa na mimi sikuwa na la kuhoji lolote lile, ndio maana nimewaleta hapa kwako. Kwa naomba labda wasikilize ujio wao. Baada ya hapo nikaambia karibuni sana na naomba niwasikilize. Basi pale ndio kila mtu alianza kujitambulisha kwa jina lake na nafasi yake alionayo. Baada ya hapo sasa kila mtu alikuwa na diary ambayo alikuwa anaandika nilichokuwa nikikizungumzia mimi. Kwa hiyo wakaomba niwaelezee Kuanzia mzigo ulivyokamatwa mpaka kufikia duka kufungwa, mpaka kufunguliwa, mpaka kuja kufikia siku ile ya maamuzi kwa waziri mkuu. Basi kwa kweli niliwaelezea, ilikuwa majira ya saa 6. Niliwaelezea tukio hili mpaka saa 10 kasoro nikawa nimemaliza. Nikawaonyesha na ile mizigo yote iliyokuwa imeharibiwa iliyobakia na matukio yote, store zilipokuwa, kila kitu, na duka nikaonyesha kama mnavyoona duka hili ni kubwa sana. Walivyomaliza kujiridhisha wakaniambia, Bwana Ramadhani, sisi bwana tunakwenda kushughulikia swala lako. Tukishalikamilisha tutakupigia simu uje ili tumalizie swala lako. Nikamwambia na mimi nitashukuru sana. Wakaondoka. Walivyoondoka nimekaa tarehe 19 mwezi wa 9 wakanipigia simu wakaniambia, Bwana Ramadhani, tunakuomba kesho saa 4 ufike ofisi za TRA makao makuu, tuna juu ya kikao chetu wewe na sisi. Nikaambia sawa. Kweli nikakaa tarehe 20 mimi nikaondoka saa 4 nikawa nimefika pale ofisini makao makuu. Nilipofika pale mapokezi nikakaa, nikawa nimetoa taarifa kwamba nimeshafika, wasema subiri tutakuita. Nilikaa kuanzia saa 4 mpaka saa 7:15 ndio nilipo wale makarani wanaokaa pale mapokezi ndio waliponiita kaambia, bwana tunaomba upande kule kwa kamishina, naibu kamishina mkuu unaitwa. Nikapanda kule juu kwa naibu kamishina mkuu kwa PS wake. Nilipofika pale nikakaa pale kwa mapokezi kwa PS wake. Baada ya hapo niliona kila akawa anaingia afisa mmoja mmoja mle kwa naibu kamishina mkuu. Waliingia watu 8, mimi nilikuwa nimekaa pale niliwahesabu. Walivyoingia mle basi wakafanya kikao ambacho kiliwapelekea takriban masaa 2 na kidogo. Ilivyofika saa 10 kasoro dakika 15 ndio mimi naruhusiwa, Bwana Ramadhani ingia. Nikaingia mle ofisini kwa naibu kamishina mkuu. Nilipofika pale nikakuta wako 9. Wale 8 walioingia wakati niko pale na yeye mwenyewe naibu kamishina mkuu akawa wako 9. Na mimi nilifika nikakaa nikawasalimia. Kabidi sasa naibu kamishina mkuu akatoa utambulisho. Akasema kwamba Ramadhani, hili jopo nalo liona hili hapa, nadhani watu watatu nawafahamu walifika kwako. Nikasema ndio ninawafahamu watatu, lakini hawa wengine haujawahi kuonana nao. Kwa hii ndio timu nzima ya TRA ambao sasa leo ndio tamati ambapo wale waliokuja, ile kamati iliyokuja kwako, kama leo mtafikia mwafaka, sisi sasa tunaingia kwenye utekelezaji wa kulipa wewe fidia yako na hasara ulizozipata. Nikaambia mimi nitashukuru sana kuona mgogoro ambao umedumu zaidi ya miaka 3 leo tunafikia tamati ya kumaliza. Kwa kweli mbarikiwe sana. Wakasema asante. Wakasema hasa kwa uko tayari kupokea ripoti? Nikaambia niko tayari kupokea ripoti. Ndio naibu kamishina mkuu akasema kwamba hasa ninaomba muangalie, anawaamuru sasa wale ile kamati waliokuja kwangu, angalieni ukumbi ambao uko wazi ili muweze mkakae na Ramadhani. Tuendelee. Basi naibu kamishina mkuu ndo akatoa maelekezo kwa ile kamati iliyokuwa imefika hapa kwangu tarehe 4 mwezi wa 9, tukaenda ukumbi wa CG. Tulipofika kwenye ukumbi wakati na akaongezea mtu wa 4. Akasema kwa sababu kamati iliyofika kwako ilikuwa ni ya watu watatu, leo tunakuongezea mtu wa 4 ambaye ni mwanasheria. Basi tuliondoka tukaongozana kwenda kwenye chumba cha mkutano cha CG. Tulivyofika mle kwenye chumba kile cha ikabidi sasa cha kwanza kilichofanyika tukiwa watu watano, kuna barua hii hapa, baadaye na nitawapeni muwe nayo. Hii ndio ripoti ambayo ilisomwa kwangu tarehe 20 mwezi wa 9, ambao lakini kabla ya kusoma ripoti hii kuna karatasi hii hapa ilikuwa tulisaini mahudhurio wote watano, ambapo kuna sahihi za maafisa wa TRA hizi hapa na mimi sahihi yangu hii hapa. Kwa tulisaini fomu ya mahudhurio wote. Tulivyomaliza kusaini fomu hii ya mahudhurio, kilichofuata sasa, mwenyekiti wa kikao hicho akafungua kikao. Alivyofungua kikao, ikabidi sasa akaomba mmoja wao katika wale maafisa wa TRA anisomee ripoti hiyo. Ndipo alipoisoma ripoti hiyo akasema, Bwana Ramadhani Hamisi Ntunzwe, sisi baada ya kufika kwako tarehe 4 mwezi wa 9, uchunguzi tulioufanya hatukupata taarifa yoyote ile ya mali yako, wala hatukupata kumbukumbu yoyote ile ya mali yako katika taasisi ya mamlaka mapato TRA Wala taasisi yoyote. Kwa hiyo tukaamua sasa kuandikia benki zote za Tanzania ili zitupe ushirikiano wako wewe. Kwa hiyo sasa katika benki zote tulizoziandikia barua, benki moja ya Azania ndo imetupa taarifa zako. Tumekuja kukuta kwenye mzunguko wako wa akaunti ya Azania tulipoanza mgogoro wewe na sisi ulikuwa na mzunguko wa milioni 238, 37, ulikuwa na milioni 278.1. Kwa hiyo katika mzunguko ule manunuzi ikawa ni milioni 136 na pointi. Kwa hiyo tukaenda 2017 wakati duka lako sasa limefungwa, ile miezi 6 iliyofungwa duka lako, kulikuwa kwenye akaunti yako kuna mzunguko wa milioni 137 na pointi. Halafu tukaangalia sasa manunuzi ikawa ni milioni 136 na pointi. Kwa hiyo kwa taarifa sasa za kibenki katika ukokotoaji wetu, kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba mali iliyokuwa dukani wakati kabla ya wizi ilikuwa ni milioni 136 sijui na nini. Umeona walivyonisomea ripoti hiyo, wakasema sasa, kwa hiyo sasa kwa kutokana na taarifa za kibenki inatakiwa mamlaka ya mapato tukulipe fidia ya milioni 137.1 kama inavyoonyesha kwenye kumbukumbu ya akaunti yako ya Azania. Alivyomaliza kuyasema hayo, akasema sasa wewe mlipa kodi wetu unasemaje juu ya ripoti hii? Nikaambia mimi ninashukuru sana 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 kuona sasa mgogoro ambao umedumu ndani ya miaka 3 mimi na nyinyi leo ndio tamati ya kumalizika, kama tutafikia mwafaka kama alivyoelekeza naibu kamishina mkuu na kamati tuliyokuwa nayo. Sasa kama tutafikia mwafaka nitashukuru sana. Kwa ninawapongeza sana kwa kazi nzuri mlioifanya na mbarikiwe sana. Wakasema asante na wakajipongeza na makofi. Walivyomaliza kujipongeza na makofi, nikaambia hasa naomba mnisikilize kwa makini pamoja na kujipongeza makofi yenu hayo. Nikawaambia kwamba mgogoro wa mimi na mamlaka ya mapato hauhusiani kabisa kabisa na ripoti ambayo mmeisoma. Ripoti mlioisoma kwa taarifa za kibenki, mimi hatukuwa na mgogoro wa akaunti yangu wala wa pesa yangu iliyoko kwenye akaunti ya benki zote hizo mlizoziandikia. Na pia hii ripoti haihusiani na maelekezo ya Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Alichokielekeza ni kitu kingine na nyie mmeenda kufanya kitu kingine. Nikaambia ile pesa ilikuwa ni pesa yangu ya ziada ambayo haihusiani na nini na mgogoro uliopo. Nikaambia kama tungekuwa na mgogoro wa akaunti za kibenki ilipaswa mnihusishe, kwa sababu mmekiri wenyewe kwamba benki moja ndio imewapa ushirikiano. Na mimi kipindi hicho nilikuwa 2016 2017 nilikuwa na akaunti 5. Nilikuwa na akaunti Access Bank 2. Nilikuwa na akaunti ABC. Kwa hiyo hata Azania hao hao nilikuwa na akaunti 2 kwao. Sasa sijui hiyo pesa wamewaonyesha akaunti ipi. Umenielewa? Kwa hiyo kama ingekuwa mgogoro ni huo, ilipaswa mimi mniombe ushirikiano, niwape hizo akaunti zangu ili muangalie nazo zilikuwa na ABC ilikuwa na shilingi na milioni mia ngapi, muangalie Access ilikuwa na milioni mia ngapi, na Azania hizo hizo tuangalie kwa na milioni mia ngapi, then sasa zipigiwe hesabu zote pamoja, halafu ndio tupate hiyo fidia. Umeona, nilivyowaambia hivyo walishtuka, na nikawaambia pia hiyo milioni 100 mnayosema na 30 mnaweza kunilipa katika hizo benki, katika hizo akaunti mbili za Access, moja ilikuwa na fedha na ikipokea ndio nilikuwa naingizia. Mimi nilikuwa na mkopo Access Bank wa milioni 100 ambao nilikuwa nimeuchukua tarehe 29 mwezi wa 9 2016. Baada ya mwezi mmoja hata marejesho sijaanza kurejesha, tukawa na mgogoro mimi na nyinyi wa kuzuia mzigo wangu. Sasa nikawaambia kwa kweli, kwa ripoti hii mlionisomea nyinyi hapo, nikawaambia kwamba kwa hii ripoti hii hapa, Kwa taifa la Tanzania, ninacho kwanza kishukuru ni ripoti ambayo mmeisoma tukiwa ndani sisi watu watano. Laiti ingekuwa ni ripoti mmeisoma na vyombo vya habari tayari wa ulimwengu unasikia na Watanzania wanasikia, ni aibu kwa taifa la Tanzania kuona wasomi kama nyinyi mnasoma ripoti ambayo haihusiani kabisa na maagizo ya Mheshimiwa Rais wala na mgogoro uliopo mimi na nyinyi. Kwa hiyo nikamwambia, na kwa elimu mlizonazo nyinyi, nina imani kuna mtu ana elimu, ana degree, kuna mtu atakuwa na master na kuna mtu atakuwa na PhD. Sasa elimu kama za kwenu nyinyi kwa kweli ni aibu kwa taifa la Tanzania. Yaani tena watu ambao mmeaminiwa kukusanya kodi za serikali, kwa kweli mnatia aibu. Nikaambia bora hiyo elimu, bora hii ripoti ningeitoa mimi, kwa kuwa mimi ni darasa la 7 tena failures ya mwaka 87, watu wasingeweza kushangaa, wanajua ndo utaalamu, ndo elimu nilionao, sina utaalamu wowote ule. Nilivyoyasema hayo, nikawaambia sasa ninachokiomba, ninaomba kwanza, cha kwanza hii ripoti na mimi mnitolee kopi ili niwe nayo, kwa kuwa tumeagizwa kwamba tukifikia mwafaka tusainiane, turudishe kwa maandishi. Tusipofikia mwafaka turudishe kwa nini? Kwa maandishi. Kwa hiyo walinitolea hii kopi hii hapa na mimi wakanikabidhi. Waliponitolea hii kopi wakanikabidhi, nikaambia hasa ninachowaombeni, ninaomba mimi na nyinyi sasa tuweke maazimio kwamba hili swala limefanya nini, limeshindikana, kwa sababu mmenisomea ripoti ambayo haihusiani na mgogoro wangu. Na naomba mkiri kabisa kwa kuwa kwamba hamna taarifa wala kumbukumbu ya mali yangu, na mimi niweke maazimio yangu. Kwa hiyo kweli TRA wakakiri kwamba hakuna kumbukumbu wala taarifa ya mali yangu yoyote ile tofauti na taarifa za kibenki, na mimi pia nikaweka maazimio yangu ambayo yako hapo mtayasoma. Baada ya hapo sasa kilichofuata, wakaniomba maafisa hao wa TRA wakaniambia, tunakuomba Bwana Ntunzwe, hii ripoti tuliyokukabidhi leo usionyeshe kwa vyombo vyovyote vile vya habari wala kwa waandishi wa habari, wasione wala wasijue, na rais asijue wala waziri mkuu. Na tunachokuomba, kwa kuwa mezani leo hatukufikia mwafaka, tarehe 24 tunaomba uje hapa tena tuendelee na mkutano wetu saa 5 kamili. Sasa sisi tunaenda kufanya hesabu, kurekebisha hesabu zetu. Tutakapokutana siku hiyo tarehe 24 tutakuta ripoti yako iko salama, iko sahihi. Nikaambia sawa. Kwa mimi tukaachana, nikaondoka. Nilivyoondoka wao wakabaki. Tarehe 24 nikaenda kama tulivyokubaliana saa 5. Nilipofika makao makuu tu pale ya TRA, nilikuta katika wale maafisa wa TRA yule mama amenisubiri pale mlangoni. Nilipofika tu nikaenda naye ofisini kwake. Nilipofika ofisini kwake tukakaa. Baadaye sasa mwenyekiti akawa siku ile kikao kile akawa haonekani, na yule mjumbe mwingine na yule mwanasheria. Baadaye yule mama ndo akapiga simu, anampigia mwenyekiti yule wa kikao aliyofungua kikao siku ile. Akaambia, bwana, kama tulivyokubaliana na Ntunzwe ameshafika hapa, niko naye ofisini kwangu, ana muda mrefu, mbona hamji sasa tukamalizia kikao chetu? Mwenyekiti alicho uzuri ile wakati nampigia simu aliweka loud speaker na mimi nikiwa nasikia. Ikabidi yule mwenyekiti alichokijibu akasema kwamba wewe unamuona Ntunzwe mwenyewe kwanza ana akili kama Waisraeli, kwa sababu akili ya Ntunzwe sio akili ya kawaida, sio akili ya Kitanzania, yani huyo hana tofauti na taifa la Israeli. Sasa kwa sababu alikuwa ameweka loud speaker, yule mama alikuwa hana uwezo wa kujibu kwa sababu tuko wote pale, na yule anayeongea hayo hajui kama yule mama ameweka nini loud speaker, kama anasikiliza. Basi mimi ilibidi baadaye alipomaliza kuongea na yule mama akasema, bwana, na mimi nilikuwa naomba mje hili swala sasa tulimalize, ili sasa lisije likatuangukia watu wengine ambao hatuhusu, ili liwaangukie tu waliohusika. Akasema kwanza mimi nimebakiza miezi miwili ni stafu, kwa hiyo naomba nisije nikapoteza mafao yangu kwa swala lisilo nihusu. Alivyomaliza akakata simu, nikamwambia mama, mbona hii nyumba ilijengwa? Nikabidi nimtanie. Nikamwambia mbona hii nyumba ilijengwa na mkoloni, kweli inaweza kuangukia hii nyumba? Alafu nikabaadaye nikamwambia mama, I say, kumbe na mimi naweza nikaenda Israeli nikaishi, kwa sababu naonekana mimi nina akili kama Waisraeli. Sasa sijui Waisraeli wana rangi kama ya kwangu au wana rangi nyeupe, hapo ndio sifahamu. Baada ya hapo sasa ikabidi yule mama akaambia bwana, akaambia kwa sababu alielekeza yule mwenyekiti akawa amesema kwamba yeye mwambie Ntunzwe aende. Baada ya kutamka hayo, mwambie aende, si tufanye hesabu zetu tumalize, ikiwa tayari tunampigia simu aje asaini ripoti yake ili aweze kulipa fedha zake. Kwa Kwa mimi nilivyotoka hapo sasa nikamwaga yule mama ofisini kwake, nikaona hapana, siwezi kurudi. Ilibidi nipande moja kwa moja kwa naibu kamishna mkuu ofisini kwake. Nikamkuta. Nilivyomkuta nikamwambia mkuu, nimekuja, nadhani sasa nataka nipate jibu kwa sababu ripoti ya kikao cha siku ile nadhani ripoti walikuletea. Sasa tulipanga leo kuwe na kikao cha mwisho, lakini kile kikao ile kamati wamekiahirisha. Sasa nataka nijue jibu, nipate mwongozo kutoka kwako. Akaniambia, nilivyomwambia akaniambia, bwana Ntunzwe, mimi toka siku ile ile nilivyoambia muende mkakutane na ile kamati, hawajaniletea ripoti yoyote ile na wala sijamuona mtu ofisini kwangu. Nikamwambia, na maana unataka kuniambia ripoti hawajakuletea mezani kwako? Wewe ulielekeza tutakachokubaliana kije kwa maandishi. Akasema sijapata taarifa yoyote ile. Nikamwambia basi haina shida, mimi ripoti ninayo. Nikaichomoa hii ripoti, nikamwambia hii hapa isome. Nikampa, akaisoma. Alivyoisoma akasema basi Ntunzwe, swala lako limeisha. Tulichokuwa tunakitafuta kilikuwa ni hichi hichi. Mizali maafisa wa TRA tunakiri kwamba hakuna kumbukumbu wala taarifa ya mali yako wewe, tofauti na taarifa za kibenki, na ndio nilichokuwa nakitafuta. Kwa hiyo sasa hakuna ubishi, barua uliyomwandikia kamishina mkuu haina ubishi. Kwa hiyo inabidi sasa inabidi mimi niende sasa kwa kamishina mkuu nimwambie tukulipe kwa kufuata barua yako. Kwa hiyo ingekuwa kuna upinzani tungepata majibu upande wa pili kwamba walichokuwa wamekifungia ndani kilikuwa ni hichi, kilikuwa ni hichi, kwa sababu hakuna. Kwa hiyo ulichotuletea wiki kiko sahihi. Kwa hiyo ngoja niende kwa kamishina mkuu nimwambie sasa tu kulipe kwa kufuata barua yako hiyo. Nikamwambia sawa. Yeye akainuka ofisini kwake tukafuatana, yeye anaenda kwa kamishina mkuu akaniambia we nenda, ikiwa tayari nitakupigia simu uje. Nikamwambia sawa. Hiyo tarehe 24 nikawa nimeondoka. Nilivyoondoka nikaja nikaendelea na shughuli zangu. Ilivyo sasa hawakunipa taarifa yoyote ile. Mwezi wa 10 nikarudi tena ofisini kwake. Nikamwambia mkuu, muda umekuwa ni mrefu, hujanipa taarifa wala mrejesho wowote ule. Kwa hiyo nimekuja kujua hatimaye swala langu limefikia wapi. Nilivyomwambia hivyo akaniambia, Ntunzwe, swala lako linashughulikiwa, sio muda mrefu tafanya nini? Utaitwa, utajulishwa. Nikamwambia sawa, wewe nenda tu ukafanye mambo yako. Nikarudi mwezi wa 11 nikampigia simu, nikaongea na kamishina kwa njia ya simu, naibu kamishina. Nikamwambia bwana, muda umekuwa ni mrefu sasa, kwa hiyo ninaomba nijue kinachoendelea, kwa sababu naona muda unazidi kuwa mrefu, sione chochote kinachoendelea. Kwa hiyo leo napaswa nifahamishe ni kitu gani, umefikia hatua gani. Alichonijibu kwa njia ya simu, na uzuri mazungumzo hayo wakati naongea naye niko na rekodi mpaka leo, hao mazungumzo ninayo. Aliniambia kwamba ripoti yako ilishakamilika na tumeshaipeleka Wizara ya Fedha kuiombea kibali ili tuweze kutekeleza malipo yako. Nikaambia ripoti imeshakamilika na umeshapeleka Wizara ya Fedha? Akasema ndio. Kwa kweli hapo nilishtuka. Nikamwambia mkuu, samahani, nataka nijue, yani ripoti imepelekwa Wizara ya Fedha bila mimi kuonyeshwa kwamba ni ripoti gani imeenda au ni kitu gani ninacholipwa. Nikamwambia kwa sababu anayelipwa hiyo fedha si mimi. Kuna ripoti inaweza kwenda Idara ya Fedha mimi muhusika bila kuonyeshwa, bila kuijua. Nikamwambia basi kwa kuwa mimi sina elimu, labda ndio utaalamu unafanya wenyewe, wataalamu labda ndio mnafanya hivyo. Lakini nikamwambia kwa sababu nakuamini nimeridhika. Lakini ingekuwa ni hii kauli nimeambiwa na mtu mwingine, ningekuja kaniridhisha vizuri kwamba kama kweli kuna uwezekano wa kuweza kupelekwa ripoti mimi mhusika bila kujulishwa. Nikamwambia kwa unataka kuniambia nisubiri malipo? Akasema subiri malipo, akiwa tayari utapewa taarifa. Kwa mwezi wa 11 nikasubiri. Wa 12, wa 11 ukaisha. Wa 12 ukaisha. Wa kwanza umeisha. Wa pili tarehe 20 nikaona hapana. Ripoti gani ambao imeenda Wizara ya Fedha, malipo gani miezi 4? Ikabidi nikaenda ofisini kwa naibu kamishna mkuu, nikakutana naye. Nilivyokutana naye nikaambia mkuu, nimekuja sasa kufahamu swala langu limefikia wapi. Nilivyomwambiza hivyo ndipo sasa kauli ilibadilika. Akaniambia Ntunzwe, kwanza mimi nilikuwa na safari za nje, Mheshimiwa Rais kama unavyojua alikuwa mambo Chato huko na nini, kwa hiyo nilikuwa mimi naongozana naye na nini. Kwa hiyo lakini faili lako nilishashughulikiwa na tayari nilishalifikisha mezani kwa kamishina mkuu ili atoe maelekezo. Akaongea na mambo mengine yaliyokuwa ya lailai kunilai mimi, nikamsikiliza akamaliza. Alivyomaliza nikamwambia naibu kamishina mkuu, naomba sasa, toka tumeanza ushirikiano mimi na wewe, leo sasa kuna tofauti kidogo.
Naomba unisikilize kwa makini. Nikamwambia nilikuwa na kuamini sana sana sana, lakini kwa leo sasa imani na wewe inaanza kupungua. Nikamwambia labda, akashituka. Aliposhtuka, kwa nini? Nikamwambia naona mwenzangu wewe huna kumbukumbu nzuri. Nikamwambia mimi pamoja kuwa sina elimu ni darasa la 7 tena feri ya 87, nashukuru Mungu kichwa changu huwa kina kumbukumbu. Nikamwambia labda ngoja nikukumbushe. Nilipokupigia simu kwa mara ya mwisho mwezi wa 11, uliniambia ripoti yangu imekamilika na tayari umepeleka Wizara ya Fedha kuiombea kibali ili muweze kunilipa. Na nikakwambia kwamba mnanilipa kweli wakati hata ripoti sijaiona, mimi mwenyewe hakuna sehemu niliyosaini hata kwa dispatch, na mimi mwenyewe nitakiwa nipate nakala kwa sababu ile pesa ni ya kwangu, silipwi uchawi. Uchawi ndio unafichwa usionekane mtu akiwa nao, lakini fedha ile kuwa na kopi na mimi ya kile ninachokilipwa ilikuwa ni haki yangu, kwa sababu hata Wizara ya Fedha wakichelewesha malipo, hata mimi napaswa kwenda kuulizia nikiwa na ripoti ile, bana, kuna taarifa yangu hii vipi, imefikia wapi? Nikaambia kwa kweli siku ile ulinitia mashaka, na kauli ile kama angeniambia mtu wa chini yako katika lile kundi ambalo nilikuwa nakwambia halitofanikiwa, ilibidi siku ile ningemfuata. Nikaambia sasa kamishna, naibu kamishna mkuu, sasa naomba unisikilize kwa makini. Nikamwambia kwamba naomba labda nikukumbushe hapa ofisini kwako zaidi ya safari tatu. Mwanzoni kamishna mkuu alivyonikabidhisha kwako, ulikuwa na ushirikiano wa moja kwa moja na mimi, na ilifikia hatua wewe mwenyewe ulishaniambia zaidi mara tatu kwamba Ntunzwe, swala lako limekuwa ni mtihani mkubwa kwangu,